Daraja la kimataifa la Rusumo linalotenganisha nchi hizi mbili, lakini pia raia wengi kutokea nchini Uganda wanaopitia nchi ya Rwanda wanafika hapa kwa ajili ya shughuli tofauti za kibiashara. Kama unavyoona, hayo ni magari ambayo pengine huenda wafanyabiashara kutoka nchini Uganda wanaopitia nchi ya Rwanda wanapita hapa kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli za kiuchumi katika maeneo haya. Nchini Tanzania, kupitia Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma imeandaa mikakati katika maeneo ya mipaka ya nchi ili kuweza kuwalinda Watanzania dhidi ya ugonjwa huu wa Ebola. Tumefika katika eneo hili na kuweza kuzungumza na uongozi wa eneo hili ambao wao wametuthibitishia ni kwa jinsi gani wamechukua hatua sahihi za kuweza kuwakinga raia wanaotokea mataifa mbalimbali ikiwemo Rwanda, Burundi na Uganda. Moja ya hatua ambazo zimechukuliwa katika eneo hili ni pamoja na kuweza kuandaa vifaa vya kunawia mikono. Hali kadhalika, kila raia anayepita katika eneo hili anakabidhiwa kipeperushi, lakini pia namba maalum, ili hali kama mgonjwa yoyote ataweza kupata shida, basi atapiga namba hiyo kwa ajili ya mawasiliano zaidi na watoa huduma za afya na akapata huduma sahihi. Huyu ni afisa afya wa kituo hiki cha Rusumo akieleza utaratibu huu.
Naitwa Oswald Benedict Kimasi, ni afisa afya mfawizi mpaka wa Rusumo. Abiria wanapoingia nchini Tanzania kupitia mpaka wa Rusumo, wanapofika mpakani, cha kwanza kabisa wanaanza kunawa kwa maji safi na sabuni au klorini ya 0.05%. Baada hapo wanapita ofisi ya afya kwa ajili ya kufuata taratibu za kiafya, kwa maana yake kwa kuwapima joto, kuangalia joto lao la mwili. Kwa yule ambaye atakuwa joto lake la mwili lipo kawaida la joto la binadamu, anaruhusiwa kuendelea na taratibu nyingine katika ofisi za uhamiaji na ukaguzi wengine wa kisecurity. Lakini vile vile tunatoa elimu ya afya kwa wasafiri wote wanaoingia nchini kupitia mpaka huu. Kuna matangazo ambayo tumeweka kwenye TV ambayo yanaelimisha abiria wote wanaoingia nchini, ikiwepo magonjwa ya kuambukiza kwa mfano Ebola na COVID-19 na magonjwa mengine ambayo ni hemorrhagic fever. Baada ya kupita ofisi ya afya, anapewa pasi kama hii. Hii pasi ina muhuri wa afya na tarehe ya leo hiyo hiyo inatumika kama gate pass tu ya kuingilia ofisi ya uhamiaji kwa maana ya kupata huduma za kustemp. Baada hapo kinabaki hapo. Kwa abiria atakaye kuja siku nyingine atarudia tena kwa sababu tarehe inaishia siku hiyo hiyo.
Naitwa Mohamed Mnonda, ofisa in charge wa TRA, idara ya forodha mpaka wa Rusumo, ambapo pia ndio border manager wa Rusumo SBP. Nikiwa kama kiongozi hapa, wajibu wangu ni kuorganize kila kinachokuwa kinatokea hapa, na specifically kwa issue ya Ebola na magonjwa mengine yote ya ambukizi, tuna kitu kinaitwa contingency plan ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, na mimi nikiwa mwenyekiti, katibu ni afisa in charge wa afya. Katika ile contingency plan imeelezea jukumu la kila idara na kila mmoja katika mpaka wetu. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inakuwa inatuongoza kwamba inapotokea, kwa sababu wanapokuwa wamefika, cha kwanza wanaanza upande wa afya. Kwa hiyo afya wataendelea na taratibu zao, ikiwa pamoja na kutesti kama kuna viashiria vyovyote. Idara zetu za ulinzi na usalama zote zipo. Kwa hiyo wao watahusika katika kuenforce kuhakikisha kwamba huyo mtu anafuata zile taratibu zote, ikiwemo labda kupumzika pale.
Raia wengi pia wanaotokea nchi ya Rwanda au wale ambao wanaishi katika maeneo haya ya mipaka ya nchi hizi mbili, na wao pia wana maoni yao hususani katika swala hili la kujikinga na ugonjwa wa Ebola.
Majina yangu naitwa Sema Kura Asumani. Kuhusu Ebola hii naisikia eti inashika kwa kuleta damu kwa mwili wote, kwa mapua na kwa masikio, namna na kujikinga nasikia eti ni kukaza kunawa tu.
Ni kutokea Rusumo, daraja kubwa la kimataifa. Mimi ni Amos Mwakitaru, Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.